Ni mambo gani hasa tunaweza kufanya katika msimu huu?
Wa Valentine.
Mambo gani ya kufanya katika msimu huu wa Valentine? Mi naitwa Devota na karibu sana katika Devota Life Channel. Watu wengi wamekuwa wamepanic, wengine wanajiuliza maswali, ni jambo gani hasa au ni nini, vitu gani tufanye katika msimu wa Valentine, hasa kwa wale ambao wako single. Wengine unakuta wako kwenye ndoa kwa muda mrefu, wengine ni vijana tu wanajiuliza, mimi nifanye nini msimu wa Valentine? Ngoja tu niache upite kama msimu mwingine. No, Valentine ni msimu wa kipekee, ni msimu kama msimu wa Christmas, wa Pasaka, zote ambazo tunakuwa nazo za mapumziko.
Siku
Kwa hiyo usichukulie poa huu mwezi wa pili. Huu mwezi wa pili inawezekana unaweza kukutana na mke wako au mume wako, inawezekana unaweza uka fall au ukaangukia kwenye penzi jipya. Kwa hiyo leo na mambo matano tu ya nini ufanye katika msimu huu wa Valentine. Kama ni mara yako kwanza kabisa kuingia katika Devota Life Channel, subscribe kwenye hii channel na mambo mengi sana kuzungumza na wewe.
Kama
Bonyeza kitufe cha ku like na share hii video wengine wapate kujua ni nini kabisa wanapaswa kufanya msimu wa Valentine.
nini ambacho unatakiwa kufanya. Lakini kabla hatujaenda huko, naomba nikuambie nini ambacho hutakiwi kufanya katika msimu huu wa Valentine. Msimu huu ni mwezi wa pili wote, lakini ile siku ya 14 ndio siku ambayo tunawakilisha sasa, ndio mambo yenyewe.
Jambo la kwanza,
Wa kwanza, nini ambacho hupaswi kufanya, usifanye katika msimu huu wa Valentine? Jambo la kwanza, kama uko katika mahusiano ambayo hayana furaha, mi sijali umekaa nao kwa muda gani, muda mrefu, uvumilivu umekushinda, umeshajaribu kufanya hivi na vile, kupeleka kutafuta watu wasovu au wasuluhisho issue zenu, umwelewi huyo mkaka, umwelewi huyo mdada, hujafunga naye ndoa, hujamtolea mahali, ushakutana naye anakucheat, humwelewi. Ni msimu wa kufanya maamuzi magumu. Furaha bwana inahitajika, tunaishi mara moja tu. Unajua, usikae katika mahusiano ambayo wewe yanakunyima raha. Ni msimu wa kufanya maamuzi magumu. Kama hauna furaha katika mahusiano uliokuwa nayo, umeshajaribu kutafuta mbinu ya kusuluhisha, fanya maamuzi magumu ya kutoka, tafuta furaha yako mwenyewe.
watu wengi hawajui
Kwamba kabla hujamkaribisha mtu yoyote katika maisha yako, wewe mwenyewe kwanza inabidi uwe na furaha, uwe unajipenda, uwe umejiweka tayari wewe mwenyewe, ndio unaweza kumpa upendo mtu mwingine, au unaweza kumfanyia mambo fulani. Kama wewe hujipendi, hujifanyii vitu vizuri, haujikubali, unawezaje kumpa furaha mwingine? Kwa hiyo kama uko kwenye mahusiano ambayo hayakupi furaha, ni msimu wa kufanya maamuzi magumu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, msimu wa Valentine, nini usifanye? Kama we ni kijana au ni mtu yoyote uko single, usipanic. Kwa nini nasema hivyo? Nimepata marafiki wengi wananiambia, unajua mimi Devota, nitatokaje out, hamna mtu wa kunitoa mpaka leo, siku zimesogea, sijui nifanye nini. Usipanic. Kama una mtu, ni msimu ambao unaweza ukatafuta au ukaangukia kwenye penzi la mtu. Vitu ambavyo unapaswa wewe kufanya, toka weekend, kama kuna kapati kokote ka Valentine, sijui tutakuwa beach au tutakuwa hapa, nenda. Huwezi jua utakutana na nani, kwa sababu kama uko single alafu unajifungia au unakaa sehemu ambayo hukutani na watu, hauwezi kuwa na mwenzi, hauwezi kupata mtu. Mtu hawezi tu kutoka huko akaja kwenye mlango wako koko koko anagonga eti awe na wewe. Ni msimu ambao wewe usipanic. Kama uko single toka, ni msimu ambao unaweza kukutana na mwenzi wa maisha yako. So mtu wa kuchezeana, mwenzi wa maisha yako. Kwa hiyo usipanic, jambo la pili. Jambo la tatu, usiharakishie. Umetoka kwenye mahusiano ambayo yamekuvunja moyo au umevunjika moyo. Kwa hiyo msimu wa Valentine itakuwaje? Usiharakishie kuingia kwenye mahusiano mapya kabla roho yako haijajua inataka nini, haijapoa, kwa sababu ukiingia kwenye mahusiano hayo utaumizwa tena. Kuna wale watu ambao wakiachana tu na watu wao mwezi mmoja akashachukua mtu mwingine. Hayo mahusiano hayawezi kudumu. Kaa kwanza, jitafakari, jitafute, nifanye nini sasa, nishaachana naye, na kuwaje na kuwaje, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hayo ni mambo machache tu, yako mambo mengi, lakini kama huja Subscribe kwenye hii channel yangu ya Devota Life. Hebu bonyeza kitufe chekundu cha kusubscribe, like hii video na ushare watu wote wapate ujumbe huu. Mambo gani usifanye lakini nini ufanye katika msimu huu? Tunarudi sasa katika nini ufanye. Mambo gani unapaswa kumfanyia mpenzi wako nini? Unajua yale mambo katika msimu huu wa Valentine. Mimi na mambo machache hasa kwa wale ambao wako katika ndoa au mahusiano ya muda mrefu. Ni msimu wa kukiri upendo kwa mwingine, mwenzi wako. Ni msimu wa kujikumbushia enzi kama kwenye ndoa ndo mmekaa hata kwa muda mrefu, unamwambia mke wangu, nakumbuka siku ile tumekutana, tulifanya hivi na hivi. Kukiri upendo, unajua kumwambia maneno matamu. Maneno bwana hujenga na maneno hubomoa, lakini maneno pia hushawishi. Kwa hiyo ni msimu ambao unaweza ukamtamkia maneno mazuri sana mpenzi wako, ukamtumia message nzuri, adia na kuona hivyo leo kwenye glasi, kwenye ndoo nikioga, mambo kama hayo. Ni msimu wa kukiri upendo kwa wengine. Lakini kama we uko single, ni kijana uko single afu ulikuwa unakafukuzia kabinti fulani au umemwona dada fulani unayempenda, hata kama umekutana naye jana, huu ni msimu wa wapendanao. Mwezi wa pili wote ni msimu wa wapendanao. Kwa hiyo mwambie, mwapproach, vaa vizuri nini, unajua nunua kitu, mwapproach, mwambie mi nakupenda, nataka uwe, sio mambo ya kuchezeana tu mara moja mbili, sijui Mwambie nakupenda, mimi niko single, nataka uwe wangu. Mweleze. Unajua msichana ukimweleza mimi natafuta mke, sio natafuta mtu sijui nini, mtu anajua kabisa najiwekeza hapa kwa sababu baadaye tunaweza tukawa mke, hata kama haitokuwa, lakini mtu unaanza vizuri, huwezi jua. Kwa hiyo bwana, ni msimu wa kukiri upendo. Kama uko single alafu uko kama bubu hivi, utaibiwa huyo msichana. Huyo msichana wako utaibiwa. Kwa hiyo huu ni msimu wa kukiri upendo. Namba mbili. Namba mbili, wa kuonyesha upendo. Bwana, upendo ni matendo, asikwambie mtu. Kama wewe una mpenzi wako afu kila siku analia sina hela, sina hela ya kunini, sina hela, huu ni msimu wa mazawadi, msimu wa kuonyesha upendo. Kwa hiyo kama unampenda mpenzi wako kweli, ndo kumuonyesha upendo. Nunua hata kapete ka urafiki, mvalishe. Kama mahusiano bado yako ni machanga, mvalishe kapete fulani hivi ka urafiki. Mkono huu anavalishaga huu hapa, mkono huu mvalishe bwana, kwamba mimi hii ni pete ya urafiki, mimi ndo nimekuridhia, tutavumiliana hivyo hivyo mpaka tufike mwisho. Fanya, tafuta zile kadi za Valentine, vitu vidogo vidogo tu. Unajua mwingine anasema bwana, mi sina pesa. Haipaswi kuwa na pesa nyingi kuonyesha upendo. Vitu vidogo, nunua kadi, nunua gauni jekundu, nunua shati fulani hivi bwana, kasaa kwa wanaume, viatu bwana, hii ni zawadi yangu ya Valentine. Lakini katika zawadi hapo, katika kuonyesha upendo, hakikisha unafanya kitu ambacho mtu hata akilala usiku anachukua. Sio unaenda kununulia chips mayai 2500 au nini. Fanya kitu ambacho mtu atakukumbuka. Unanunua leso yako, bwana alinipa hiki kitambaa cheupe. Tena kile kitambaa unaenda kukinaniliu, unasema Andrew anampenda Joyce. Kiona mwanangu anaweka mambo ya lavidavi. God Jesus. Okay, kwa hiyo ni msimu huu ambao unapaswa kuonyesha upendo, haijalishi kama uko single sasa. Ndio hivyo, najua kuna kamtu unakafukuzia. Mtumie hata vocha 1000, mwambie nimekutumia hiyo vocha, nataka baadaye nikupigie usiku nini. Unajua, mtumie hata vocha ya 500. Onyesha upendo. Ukionyesha upendo wanawake bwana, kidogo tu, hata kama una kidogo tu, tayari ushampata. Hilo ni jambo la pili. La tatu, nini ufanye katika msimu wa Valentine? Kama we ni mtu ambao una mpenzi wako uko kwenye ndoa, ni msimu ambao wa ku renew vows. Hata kama uko kwenye mahusiano ya muda mrefu, renew your vows. Maana yake yani kufanya upya yale makubaliano yenu, sasa unayafanya upya, yani mapenzi yenu mnayafanya upya, mnakumbushia enzi zile ambazo mlikuwa mmekutana siku ya kwanza mkaenjoy. Unaenda siku ya kwanza mlipokutana.
Sasa kama ulikutana naye sijui uko Lindi afu uko Dar, sijui itakuwaje, lakini ni ku renew your vows. Yani hata kama una rafiki unampenda, bwana tulikutana Zanzibar, kwa hiyo Valentine hii hata kama sio tarehe 14, mnaenda pale sehemu, bwana tulikutana sijui wapi. Unakumbuka kama unaweza kumuuliza tu kwamba unakumbuka mara ya kwanza nilikwambia kuhusu kwamba nile neno la kwanza, text ya kwanza kukwambia, zawadi ya kwanza. Yani ni msimu wa mambo kama hayo. Lakini mimi naitwa Devota. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, na nimeona kama watu wame request niwe natoa video za Kiswahili, japo Kiswahili ni kigumu jamani, basi itakuwa najitahidi. Bonyeza kitufe chekundu cha kusubscribe, pia like hii video, kuna thumb pale like, lakini pia share, comment, wewe unaonaje, vitu vimekufaje, una swali gani kuhusu mambo hayo. Kama mimi naweza kushauri kwa yale tu ambayo najua. Basi bwana, basi twende katika jambo lingine. Nini ufanye katika msimu wa Valentine? Huisha au stimulate mapenzi yenu. Unawezaje kustimulate? Ndio tunaenda hapo labda kwenye jambo la ndoa. Kama we ni wanandoa, una stimulate vipi? Mambo ya kisi, mambo ya hagi, stimulate mapenzi yenu. Unamshika mkono, unajua mambo kama hayo, unamshika kiuno au unamgusagusa hivi, mkaka, mdada, hivyo ndo una stimulate. Msimu huu bwana, msimu wa kupenda. Na ukifanya hivyo mtu akiona nimeshika hiki kidole changu akakifanya hivi, sasa usimuumize, mshike tu taratibu. Hayo ni mambo, baadhi ya mambo ambayo unapaswa kufanya msimu wa Valentine. Mi bwana nawapenda sana, lakini ninajua tutaongea zaidi na nitajitahidi kutoa video za Kiswahili. Hayo ni mambo machache tu. Kama unapenda video hii na unapenda niongelee kuhusu mapenzi kwa yale tu ambayo unajua, japo sio fundi sana, comment katika video hii, subscribe kwenye channel yangu, like na ushare hii video. Mimi nakutakia Valentine njema. Naitwa Devota na hii channel inaitwa Devota Life. Nakupenda sana na nashukuru sana. Asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kushare hii video na kucomment. Karibu sana katika Devota Life Channel na kutakia msimu mwema katika msimu wa wapendanao. Ciao.